Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, karibu. Kongamano la miaka 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limefanyika jijini Dodoma Mei 14, 2022 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Centre. Akizungumza katika kongamano hilo, mgeni rasmi Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda amesema midahalo na makongamano mbalimbali yanayokuwa yakiendelea hapa nchini yamekuwa na chachu katika kuongeza uelewa hasa kwa walengwa ambao ni vijana juu ya falsafa, uongozi na harakati za Mwalimu Nyerere.
Midahalo hii na makongamano mbalimbali yamekuwa yakiendelea hapa nchini yamekuwa ni chachu katika kuongeza uelewa na hasa wa walengwa wetu vijana juu ya falsafa, uongozi na harakati za Mwalimu Nyerere ambazo siku zote zilijengwa na msingi mkuu kwamba binadamu wote tuko sawa. Vile vile tumeshuhudia viongozi mbalimbali waandamizi wa zamani na siku hizi bahati nzuri sana hata vijana wa sasa na pia wadau wengine kutoka hata nje wamekuwa sehemu ya midahalo na makongamano hayo. Mwalimu ana nafasi kubwa sana, si katika taifa letu tu, na ni bahati mbaya kama hatutaweza kuguswa na jambo hili. Aliniteua mimi Comrade Magufuli kwenda kuwakilisha kule China. Wako more concerned na Mwalimu wakati mwingine kuliko hata sisi wengine tunavyomjua. Waliimba nyimbo pale za kizalendo kwa Kiswahili. Sasa wanaoimba pale ni Wachina wadogo dogo dogo, nikawa najiuliza, I hope they don't know what they are saying. Maana kuna hatari wakawapokonya mambo mazuri haya. Waliimbia kale kawimbo Tanzania Tanzania, beti zote kwa Kiswahili. Sasa unapokuwa ugenini ukiimbiwa kitu kama kile, you feel it. Kwa hiyo naamini na sisi tukifanya kazi yetu vizuri tunaweza tukawarithisha watoto wa mambo mema na wakaendelea kumwenzi Mwalimu kwa ajili ya taifa letu la leo, kesho na kesho kutwa.
Mheshimiwa Pinda amempongeza Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wa filamu ya Royal Tour ambayo ameitaja kuwa na tija katika kuongeza watalii kutoka milioni 1.5 milioni mpaka watalii milioni 5 katika kipindi cha miaka 5.
Ndoto ndani ya programu hii ya miaka 10 imepewa msukumo mkubwa sana na uamuzi na ubunifu wa rais wetu wa kuja na kitu alichokiita Royal Tour. Ndio maana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kikaelekeza tunataka tutoke hapo milioni 1 na watalii 500,000 twende mpaka milioni 5 katika kipindi cha miaka hii 5. Mama alichokifanya rais cha kubuni jambo zuri, anaupiga mwingi, wewe piga mwingi sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Aidha, Mheshimiwa Pinda amepongeza Wizara ya Maliasili na Utalii kufuatia kauli ya naibu waziri wa wizara hiyo kuwa na mpango wa kujenga makumbusho makubwa ya kuhifadhi historia mbalimbali za nchi hii.
Mimi nimefarijika sana baada ya kumsikiliza naibu waziri juu ya uwepo wa mpango kujenga makumbusho makubwa ya taifa hili ambayo yatafungamana na baadhi ya mambo ambayo tunadhani ni vizuri yakawemo. Mimi niombe tu Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia wizara yenu, basi tuchanganye yote mawili, utalii jambo moja, kwa maana rasilimali tulizonazo hizi nzuri, lakini tuchanganye vile vile na baadhi ya vituo hivi vya kumbukumbu muhimu na vyenyewe viwe ni sehemu ya package hiyo.
Akitoa hotuba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, naibu waziri wa wizara hiyo amesema wizara hiyo imepewa dhamana kubwa ya kukusanya kumbukumbu zote za uasisi wa taifa hili la Tanzania.
Sisi kama Maliasili na Utalii tunafarijika sana kuona jitihada za taasisi hii pamoja na Watanzania wote kukumbuka wapi tumetoka, wapi tulipo na sasa tunaelekea wapi. Wizara ya Maliasili na Utalii tumepewa dhamana kubwa kubwa sana Ya kukusanya kumbukumbu zote za waasisi zikiwemo za hayati mpendwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pamoja na kukusanya tunazihifadhi.
Akitoa mada katika kongamano hilo, Profesa Palamagamba Aidan Kabudi amesema
Halmashauri Kuu ya TANU chini ya mwenyekiti wa Mwalimu iliamua kuwa na mpango wa miaka 20 wa viwanda ambao ulikuwa unaanza mwaka 1975 mpaka mwaka 1995 na ukiitwa Basic Industry Strategy, na aliyepewa dhamana ya kutekeleza akiwa waziri wa kazi na biashara alikuwa Cleopa David Suya. Nilisema hilo kwa sababu sasa kuna lugha, nchi haikuwa na mipango ya muda mrefu ulikuwepo. Siku nyingine tujiulize, kwa nini mpango wa miaka 20 wa ujenzi wa viwanda wa Mwalimu haukufanikiwa? Mojawapo ni hujuma. Hilo ni la siku nyingine.
Awali akizungumza katika kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka amesema
Nachoweza kusema baba wa taifa aliweka msingi mkubwa. Ni msingi ambao hakuna mtu mwenye uwezo wa kuutikisa. Mwalimu aliiona Tanzania kwenye wakati ambao hatakuwepo, na ndiyo maana hata kauli za Mwalimu akiwa madarakani zimeendelea kuishi Mwalimu akiwa amestaafu, na zimeendelea kuishi Mwalimu akiwa hayupo duniani miaka 100 ya maisha yake.
Kwa upande wake, msemaji na mwakilishi wa familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Chief Japhet Wanzagi, amesema
Waona Watanzania na wapenda amani kote duniani wanavyolitaja na kulienzi jina hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndipo tunapopata imani kwamba mtu huyu, baba yetu huyu, kumbe ni mwenye haki. Kuwakumbuka wenye haki wana baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza.
Kongamano la miaka 100 ya Mwalimu Nyerere limeenda sambamba na uzinduzi wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inaongozwa na mwenyekiti Peter Mavunde kwa mkoa wa Dodoma. Katika kongamano hilo, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee aliwakilishwa na Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Luhende Makwaia ambaye aliongozana na baadhi ya maafisa na askari wa Jeshi la Magereza makao makuu, Gereza Kuu Isanga na Gereza Msalato. Kwa habari na matukio mbalimbali usikose kusubscribe channel yetu. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Magereza Tanzania, Twitter @MagerezaT, wavuti www.magereza.go.tz, barua pepe ni info@prisons.go.tz. Mwananchi, jiandae kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Sensa kwa maendeleo ya taifa. Ulikuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani